Kuita Mheshimiwa Theuri kwa wakati huu, nataka kuita Mheshimiwa Theuri. Wapi nduru ya Mheshimiwa Theuri?
Haya.
Wapi nduru? Wapi kelele? Wapi nduru? Wapi kelele? Wakenya wote ni UDA. Inua ni UDA. William Ruto na UDA. William Ruto na UDA. Ni Ruto na UDA. Wapi Ruto? Wapi nduru?
President, the fifth president of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto.
Haya.
Kila mtu weka mkono juu, twende namna hii.
Haya, DJ, DJ.
Sawa sawa, DJ, DJ.
Haya, DJ, tusimame.
Kwanza.
Haya, DJ, tusimame kwa maombi.
Tusimame kwa maombi.
Tusimame kwa maombi.
Sawa, tuombe kwanza, tuombe ndio tuanze mkutano wetu.
Tosha wewe bwana.
Sawa, tutulie na tuombe. Pastor, tuende. Twende pastor.
Basi haya, tunyamaze kwanza tuombe. Sawa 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 sawa, haleluya. Haya basi, wacha kwanza tuombe pamoja. Asante sana. Ndio wale mlikuwa mnataka kofia mmepata. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mheshimiwa Naibu ya Rais, our fifth, yuko pamoja nasi sasa, na tunaanza maombi. Tunataka tuombe pamoja. Kila mmoja uko kwa kiwanja, inua mkono juu tuombe. Kila mmoja uko kwa kiwanja, kila mmoja, walio nyuma, walio mbele, wote tutulie, inua mkono juu tuombe. Kwanza tuachane na vuvuzela na tuachane na firimbi, tuombe. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Wewe unaweza yote na yote ni wewe. Wewe ndio ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo na uko pamoja nasi sasa. Ulikuwa na sisi wakati tulipoomba 2013 na ukamleta Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Deputy President wakakuwa mamlakani. Hata sasa hivi Baba, tunakuomba tena kwa sababu ya kinyang'anyiro kilicho mbele yetu.
Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA. UDA. Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA.
Oya, oya.
Halo, halo, say 1 2.
Sawa.
Haya, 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 haya. Kimoja wa Haya, nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA. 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 Asante. Mheshimiwa Moreithi, Moreithi.
Tusalimiane hivyo. Salimiane hivyo. Salimiane hivyo. Harambee! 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 Mimi nafurahi sana kwa sababu mmekuja kwa wingi kukaribisha Chief Hustler wetu Deputy President hapa Jacaranda. Mnamkaribisha? Mnamkaribisha? Wangapi wanamkaribisha tuone? Mimi na Masinde na Omwenga tuhakikishe hii kiti ya Embakasi hii tumeikomboa. Tunakubaliana hivyo? Lakini nyinyi watu ya Lower Savannah, kuanzia tarehe 17 ni siku ya kuchukua kura. Mtachukua kura? Mtachukua kura? Wangapi watachukua kura? Wangapi watachukua kura? Haya, nikisema harambee nasema wera ni wera. Harambee! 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 Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Sindi.
Haya, haya, haya. Nikisema harambee mnasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Nataka kusikia Ruto, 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 Ruto. Sawa sawa. Unajua walisemaje? Walisema ati UDA haiwezi ingia Embakasi East. Walisema ati UDA haiwezi ingia Jacaranda. Tumeingia, hatujaingia? Tumeingia, hatujaingia? Tuko ndani, hatuko ndani? Watu walikuwa wanasema watatupanga, tutawaambiaje? Tunawaambiaje? Mpango wetu ambayo tumeleta Embakasi East ni ya bottom up, ni ya bottom. Tuambie mpaka wasikie, ni ya bottom, ni ya bottom. Asanteni sana.
UDA, sema kazi ni kazi. UDA. UDA. Wacheni niwafundishe wimbo moja inasemanga hivi: Naruto kiboko yao, ae, Naruto kiboko yao, ae, Naruto kiboko yao. Naruto kiboko yao, ae, e. Haya, kwa heshima nikubalisheni niite Mheshimiwa Mejja Donk.
UDA! UDA! Jacaranda umekuwa wengi hivi. Sisi wote tunasimama na Hustler. Sisi wote tunasimama na Hustler. Hebu nione kwa mkono wenye tunasimama na Hustler. Wacha nione na mkono wenye tunasimama na Hustler. Wacha nione na mkono. Kwa majina naitwa Benjamin Gathire Mwangi ama Mejja Donk, mbunge wa Embakasi ya Kati. Na leo tunafurahi kwa sababu tumekuja kusimama hapa tukiomba kura ya tarehe 9 mwezi wa 8. Si ni kweli? Tutasimama na hapa. Tutajiandikisha kura wenye hatujachukua kura kutoka kesho. Kutoka kesho, kesho ndio tunaanza mass voter registration. Si ni kweli? Tukifuata maneno ya Hustler, Tunasema ni bottom, bottom, bottom. Mungu awabariki.
Haya, haya, haya. Kwa heshima Mheshimiwa Nixon Korir. Ali.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Bas, naona hapa leo kumepamba, si ndio? Wapi wanasema watu ni mahasla, watu wa hasla, wapi wa hasla, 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 hasla. Leo tumekuja hapa Jacaranda na nataka niseme hivi, uchaguzi ambao unakuja mwezi wa 8 ni kati ya mtu ambaye ako na track record ambaye anaitwa William Ruto na ule mwingine wa vitendawili. Si mnajua hivyo? Nyinyi mtachagua vitendawili ama track record? Wale ambao wanajipanga kwa mahoteli, sisi tunawaambia hatupangwingwi. Mnawaambia vipi? Mnawaambia vipi? Kama vijana, unajua tunasikia wale ambao wapinzani wetu wanasema wao wakichaguliwa wakuwe marais watatupatia shilingi 6,000 sita. Tunataka tuwaambie sisi hatutaki handouts. Sisi tunataka pesa ya kufanya miradi, si ndio? Sisi tunataka kazi. Sisi tunataka pesa ya kufanya miradi, hatutaki handouts. Watu wa Jacaranda munasema munataka kupanga ama mpangwingwi? Munataka kupanga ama mpangwingwi? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunachukua, tunaweka. Asanteni sana.
Wapi nduru ya Mheshimiwa KJ? Mheshimiwa KJ!
Emba! Emba! Huyo ni KJ kutoka Dagoretti, na kule Dagoretti hatupangwingwi. Embakasi mnapangwangwa. Hawa vijana ambao wamejitokeza hapa leo wamedhihirisha kwamba Nairobi ni mji wa mahasla na William Samoei Arap Ruto. Wangapi wanasema Nairobi ni Ruto? Watu wa Ruto Nairobi, ili muweze kupiga kura, hakikisha kila mkijana kuanzia tarehe 17 uende uchukue kura yako, ujitayarishe, tuingize rais wetu hasla. Hata hapa Nairobi line up itakuwa ni hasla kuanzia juu hadi madiwani. Embakasi mnapangangwa, mnapangangwa. Kutoka Dagoretti nilikuwa na kuna MCA Kirogo na MCA Wahinya, na ni watu wa Embakasi. Kwa mara ya mwisho, wangapi watachagua Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto? Asanteni sana.
Mheshimiwa Simon Mbugua, Yala 1. Makofi kwa Mheshimiwa Simon Mbugua.
Haya haya vijana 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 UDA UDA. Bas, sisi ni watu wa bottom. Sisi ni watu wa bottom. Ni wangapi wanasema ni watu wa bottom up? Ni watu wangapi wanasema ni wa William Samoei Ruto? Hii chama yetu ni chama ya watu wa chini, na tunataka tuinue watu kutoka chini tukiwaleta, tukiwatoa chini tukiwaleta. Na mimi naitwa Simon Mbugua, nasimama kule Starehe. Kwa hivyo asanteni sana.
Mama wetu Mama Miradi yuko wapi? Wangapi wanajua Mama Miradi? Mama Miradi, karibu tafadhali.
Embakasi soe! Embakasi soe! Tumesema tunachukua tunaweka. DJ, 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 DJ. DJ.
Tunachukua, tunaweka na tunaweka nani? Ruto, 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 Ruto. Unaweka Ruto. Unachukua, unaweka Ruto. Unachukua, unaweka Ruto. Unachukua, unaweka Ruto. Ni tamu kupendwa nawe, kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Tumeyazoea. Tumesema tunachukua na tunaweka nini? Haya, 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 huyu ni mama miradi Millicent Omanga, nawania kiti cha Nairobi Woman Rep. Na pia Women Rep tunafanya aje? DJ unaniangusha. Women Rep tunafanya aje? Ndio? Tunaweka. Sawa. Tunachukua tunaweka ndani. Sisi hapa Embakasi tulichagua Women Rep wa Nairobi. Tulichagua. Na Women Rep ako na pesa zaidi ya milioni 100 ya kuja kusaidia kina mama na vijana hapa chini. Embakasi East, mmefikisha hiyo pesa? Pesa imefika hapa kwa kina mama? Vijana mmepata hiyo pesa? Sasa ndio nawarai, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, kwa sababu tunaenda uchaguzi, mimi nawaomba watu wa Embakasi East mnipatie hiyo nyadhifa niwahudumie kama mama county. Tuko pamoja? Mtanipatia hiyo nyadhifa? Hebu nione kwa mkono, tumesema tunafanya hiyo kazi pamoja. Na mimi nasimama, mimi ni foot soldier wa UDA. Ni wangapi wako UDA hapa? Sisi wote tuko UDA. Aya, nikisema harambee tutasema kazi ni kazi, ama wera ni wera, sawa? Tunasema UDA, nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Na mimi ningewaomba, kwa sababu sisi wote tutachagua William Ruto. Hebu nione kura za William Ruto, wacha nione kura za William Ruto. Kutoka kule juu tunachagua president wetu William Ruto, ndio kinara wetu wa UDA. Governor tutachagua governor wa UDA. Senator tutachagua senator wa UDA. Tuko pamoja? Aya, DJ, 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 DJ. Anaweka. Anachukua, anaweka. Anachukua. DJ bado, bado. Kupendwa na tamu, tamu kupendwa nawe. Kupendwa nawe. Haya, haya, haya. Kwa hivyo tumekubaliana form ni UDA. Form ni bottom up. Asanteni sana na wapenda watu wa Embakasi East.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Sasa wapi nduru ya Nelson Havi? Nduru ya Nelson Havi! Nelson Havi! Twende Nelson, twende Nelson.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Nelson Havi, nagombea kiti cha ubunge Westlands. Lakini nimekuja hapa Embakasi East kumuomba mambo kadhaa. La kwanza, mchague mbunge aliye na heshima, mbunge aliye na maongezi bora. Kuna wanaume wawili hapa, mtawachagua? Mtawachagua? Msichague ule jamaa wa matusi tafadhali. Mmenisikia? La pili, mchague MCA wa UDA. Mtamchagua? Mtamchagua? La tatu, mchague woman rep wa UDA. Mtamchagua? La nne, mchague governor wa UDA. Mtamchagua? La tano na la mwisho ni nani? Nani? Mtachagua nani kama rais? Bas, mimi kama mwanasheria mkuu niko hapa kuhakikisha kwamba economic model ya bottom up inapata msingi wa kisheria, sivyo? Sivyo? Unajua wahenga walisema aliye juu mngojea chini, sivyo? Watu wa Embakasi East nataka mseme aliye chini mngojee juu, aliye chini, aliye chini. Bas, mbarikiwe sana, asanteni.
Harambee! Harambee! Wapi nduru ya Mariga? Nduru ya Mariga! Hey, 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 hey.
Harambee! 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 UDA! UDA! Asanteni Nairobi. Mnataka tupangwe raundi hii? Mnataka tupangwe? Tumekuwa tukipangwa miaka mingi. Raundi hii mnataka tupangwe? Hatupangwingwi. Kwa hivyo 2022 hatupangwingwi. President wetu ni nani 2022? William Samoei? William Samoei? Mko tayari vijana? Tuanze na mama mboga huku chini. Twende kwa watu wa mkokoteni. Mtu wa kuuza njugu. Kwa hivyo tunaanzia chini tukikuja juu. Tumechoka na keki inapikiwa juu ikikuja chini, si ni kweli? Kwa hivyo tunataka keki sisi watu wa chini tunaipika tukipeleka juu. Tumeelewana? Asante Embakasi.
Hey, DJ ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo DJ. Hebu inua mkono moja kwa hewa, inua mkono moja kwa hewa, inua mkono moja kwa hewa. Nataka mnifuate sasa ili ijulikane Kenya mzima Embakasi inasema namna gani. Wote pamoja. Nikisema Emba, unasema Ruto. Emba! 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 Sasa mtasikia sauti ya baba yao mwenyewe, Mheshimiwa Ferdinand Waititu.
Watu. Tusalimiane kwa hewa. Watu wa Embakasi. Mimi ni baba yao. Na mnajua nilikuwa mjumbe wenu. Si ni kweli? Sasa vile nataka mjue, leo tuko hapa kwa sababu ya kulete Chief Hustler ambaye atakuwa rais na ashughulikie maslahi yenu. Vile vile naambie huyu Mheshimiwa William Ruto, tunataka sisi akuwe rais ndio ashughulikie maslahi ya yule mtu mdogo, na ndio kwa maana ako na policy ya bottom up, bottom, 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 bottom. Mnajua bottom up? Wale wanajua tuone, wale wanajua bottom up. Basi sasa nikisema harambee mnasema UDA. Harambee! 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 Hebu tuinue mkono Asante sana, asante sana.
Wapi kelele ya baba yao? DJ, ngoja kidogo tupangane kazi. Ngoja kidogo. Nataka nijue ni wangapi wanataka kusikia sauti ya Mheshimiwa Naibu wa Rais William Ruto. Wangapi, wangapi, wangapi? Kabla sijakuletea, nataka nikujulishe kwa wajumbe wa kutoka sehemu mbalimbali za Kenya, na sasa nakuitia mwalimu namba 1. Wapi kelele ya Mheshimiwa Sossion? Haya, haya, haya. Pigia mwalimu makofi. Haya. Good afternoon class, good afternoon class.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kasi ni kasi. Mimi mnanijua. Nyinyi mnanijua. Ningependa kusema kwamba tarehe 9 mwezi wa Agosti kura ya Kenya itakuwa kura ya kipekee, kura ya mapinduzi, kura ya kupigana na umaskini. Alo, zaidi itakuwa ni kura ya kuchagua rais wa kipekee ambaye atafanya kazi mzuri zaidi kuliko rais yeyote. Na huyo ni nani? Na huyo ni nani? Katika ile mpango ya bottom, bottom kwenu nyinyi watu wa Embakasi, bottom up, watu waelewe. Ya kwanza ni kumaanisha kwamba ajira ya vijana itakuwa inapatikana na tena biashara itanawiri. Nikimalizia, ningependa kusema kwamba katika mwaka 2002 walimu na wafanyakazi na trade unions katika Kenya walisimama na kuchagua Kibaki. 2012-13 tulisimama na kuchagua Rais Uhuru Kenyatta. 2022 trade unions wote, wafanyikazi na walimu, na mkiona niko hapa, walimu wote wako ndani ya UDA katika Kenya. Tunasema tutachagua Rais William Samoei Ruto awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Ai, Emba sikiza. Haya, haya, DJ, DJ. Yes!
UDA! Harambee! Harambee! UDA! Kiambu tumeamua, tunasema ni Hustler Ruto ndani ya State House. Je, hapa Nairobi munasemaje? Munataka nani? Tunataka Ruto. Munataka nani? Munataka nani? Nikiuliza mnataka nani, mnasema mnataka hiyo. Munataka nani? Munataka nani? Na mimi nasema kama mama wa Kiambu, hata kama ni nini inaendelea, sisi tumesimama na William Samoei Ruto. Hebu nione ni akina nani wanasimama na Ruto, nione, nione hivi, nione hivi, nione hivi, nionyesheni hivi, nionyesheni hivi. Asanteni sana.
Ngwi. Haya, DJ, DJ, DJ. Watu wa Emba, angalia ni hapa mbele huko, hatupangwingwi, mkutano iko sambamba. Weka mikono ya Mheshimiwa Ruto kwa hewa waone. Weka kamati ya roho chafu ione. Haya, sasa nataka nikuletee kutoka eneo la Kisii Mheshimiwa kijana wa.
Wakili Mheshimiwa Silvanus Osoro.
Haya, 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 DJ Harambee! Harambee! Niliambiwa tukikuja hapa hatuna kura hata moja. Hebu nionyeshe mikono ya William Samoei Ruto nione. Embakasi, nionyeshe mikono ya William Ruto tafadhali. Chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Na rais ni nani? Na rais ni nani? Ni nani anaenda nyumbani Bondo mwaka huu? Ni nani anaenda nyumbani mwaka huu? Ni nani anaenda nyumbani? Ni nani atashindwa kura? Ni nani atashindwa? Hebu nionyeshe mikono ya William Ruto tena nione kwa mkono tafadhali. Tumekuja kuambia nyinyi namna hii. Kuna project mbili. Kuna project ya wananchi na kuna project ya state. Project ya state ni wale wengine wanajipiga kifua, wanasema watatuma machief wawalazimishe muwapigie kura. Na kuna project ya wananchi ya Hasla ambaye anaitwa William Samoei Ruto. Ile sisi tunaomba nyinyi watu wa Embakasi, tafadhali, kwa sababu ni wakati wa siasa, vijana tuwe na amani, tusikize kila kiongozi, tusikize kila mtu ambaye anaomba kura. Wakati wa kupiga kura hakuna mtu atakulazimisha upigie kiongozi fulani. Wewe ndio utaamka asubuhi uende upigie mtu kura. Kwa hivyo lazima kila mtu awe na ruhusa ya kukampeni mahali popote. Na sisi kama UDA hatupangwingwi, tutakampeni kila mahali. Na sisi ni watu wa amani. Wale wa kurusha mawe na siasa mbaya tunawajua. Sisi UDA tunakaribisha kila mtu. Kila mtu akuje afanye kampeni yake ya amani. Na nyinyi msifukuze mtu yeyote. Hata wiki ingine ikija hapa, wale wengine wakija hapa muwakaribishe. Wakienda kwingine muwakaribishe. Kwa sababu sisi tunataka siasa ya amani na siasa ya upendo. Ni akina nani wanasema siasa ya upendo na amani? Nione kwa ishara ya mikono. Na kwa hivyo vijana, tafadhali usikubali kutumika na mwanasiasa yeyote. Hata mimi usikubali kuambiwa wewe enda kule urushe mawe, wewe enda kule upige ule. Mimi nikiwa mbunge sasa hivi, mshahara ni mimi peke yangu nakula na bibi wangu na wale wasichana natongoza. Kwa hivyo wacha kukimbiza kutafuta vilivyo watu namna hiyo ovyo ovyo. Wachana, kila mtu afanye kampeni itakavyo. Wewe huwezi kula pesa yangu, lakini warembo watakula. Wacha maneno yako ya kuharibu mikutano ya watu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aha. Hey, hey. Che, asante. Che, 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 che. Haya, haya. Embakasi mkutano imerudi form. Inua mkono moja kwa hewa. Sema UDA! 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 Hii yote ni Embakasi. Hii yote ni UDA. Hawa watu wote ni watu wa Ruto. Hii jeshi yote ni mahasla wa Nairobi. Sasa nataka tuingie kwa maheavy hitters. Na kabla hatujaingia kwa maheavy hitters, kuna kijana wa nyumbani hapa, Mheshimiwa Momanyi atasema jambo tu.
UDA. Hebu inua mikono vijana UDA. Ruto, Ruto, Ruto. Ruto, Ruto. Naibu wa rais, hao vijana wa Embakasi East wanakupenda. Leo kama sisi watu wa Embakasi East, sisi ni watu tunaishi na amani. Sisi ni watu tunatambua vijana. Sisi ni watu tunapenda kufanya kazi kwa umoja. Sisi tutachagua MCA UDA. MP mtachagua nani? Women rep mtachagua nani? Senator mtachagua nani? Na president wa Kenya mtachagua nani? Mtachagua Ruto.
Leta mkono ya William Ruto. William Ruto. Thank you, God bless you.
Sasa tumeingia kwa wazito. Nataka nisikie shangwe, nduru na vigelegele vya chairman wa chama kikubwa kabisa hapa Afrika Mashariki. Wapi kelele ya Mheshimiwa Senator Muthama? Hey! Hey!
Haya, salamu kwanza ya chama cha UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Tumekuja hapa na rais mtarajiwa wa tano katika taifa letu la Kenya ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na sisi wa Kenya, chaguo letu kwa sasa tumeamua kwamba tutaandamana na Mheshimiwa Ruto kwa sababu yeye ndiye analeta siasa ile inajali maskini katika taifa letu la Kenya. Na wale wengine mnaona ndio hawa wanatuma watu hapa kuja kutupa mawe mawe kando kando, na tunajua mwenye uchokozi Kenya ni nani. Mnamjua ni nani? Ani nani? Mtu anachokoza watu Kenya katika kila siasa na kuleta fujo ni Raila Amolo Odinga. Na tunataka kumwambia hata faulu siku zake zimehesabiwa, na katika ulingo wa siasa ya Kenya hayupo tena. Na kama wanafikiri watatutisha tisha eti tuache kuandama ukweli na kuzungumza ukweli, wajue huo ni uongo mtupu na hatubabaishwi na mtu. Wakenya mtababaika, nyinyi mtatishwa tishwa na mtishiki. Hey, siasa ya Mheshimiwa Ruto ni ya kwenda chini na kuleta wananchi juu. Wale wengine wanakaa na kuambiwa watapewa kiti na mtu fulani. Hii kiti ya urais ni ya Wakenya au ni ya mtu mmoja? Wangapi ndio mtaamua au mtaamuliwa na mtu mwingine? Wachaneni na ile mbwembwe, ile ina kazi. Ile haitubabaishi sisi. Tumezoea ile. Tumekunywa tear gas, tumeshiba. Hii ni mswaki, hapana kitu. Ukiona inakuja chukua warudishie. Tuko pamoja. Wangapi wanasema hivyo? Harambee! Wananchi mtapigia Ruto kura kwenda Ikulu kuwasaidia nyinyi. Nionyesheni kura, nionyesheni kura. Mimi sioni mkono huko, nataka mkono, mkono ya Ruto. Mungu awabariki na mkae salama, tuko imara, hatubabaiki. Ruto ni mwanaume, atishiki, na tulioko nyuma yake hatutishiki. May God bless you. Thank you very much.
Hey! Hey, hey, DJ. Haya, kwa weka mkono moja kwa hewa. Niki Harambee! Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Kutoka jirani wetu wa Nairobi na kupeleka hadi eneo la Kikuyu, Mheshimiwa Anthony Kimani wa Ichung'wah.
Embakasi, eh? Embakasi ya! Si nyinyi watu wa Embakasi ni watu wa amani? Hebu tuwaambie wale wanapanga njama za fujo Kenya hii, tuwaambie, tuwaonyeshe kwa mikono watu wa Embakasi ni watu wa amani. Mimi nataka niwaambie watu wa Embakasi, Nyinyi ndio mmeona shida ya serikali isiyowajali mahasla na wananchi kawaida. Biashara zenyu hapa Manyanja Road zimebomolewa juzi juzi. Mliona mtu ya kitendawili akiwatetea? Aliwatetea? Nataka niwaambie, the biggest impediment to our national unity through the instigation of ethnic divisions is none other than the state project ya Bwana Kitendawili. Na nataka leo tukiwa Embakasi East tuambie Bwana Kitendawili, whether you are a state project or not, you will not use Babu Owino and the other shenanigans to cause disunity in Embakasi East. Watu wa Embakasi East, vijana wa Embakasi East wanataka amani. Harambee! Harambee! Onyesheni state project mnataka amani na mikono. Mimi nataka la pili. Jana nimewasikia huko Thika wakichochea watu kwa misingi ya kikabila. We want to tell you, Mr. State Project, the politics of ethnic divisions, the politics of ethnic incitement are behind the people of Kenya. Na tutakuonyesha tarehe 9 mwezi tukupeleka nyumbani. Anaenda nyumbani haendi? Aende asiende? La mwisho, sababu sisi ni watu wa amani, sisi ni watu tunaotaka Kenya moja, sisi ni watu tulio na mpango wa bottom, bottom, bottom. Nataka nikuulize wewe Bwana Kitendawili, Mr. State Project, jana unatuambia ati kazi yako kubwa ukichaguliwa itakuwa ni kupeleka William Ruto Kamiti. Nataka nikwambie Mr. Kitendawili, if there are people you should take to Kamiti today, tell Mr. Uhuru Kenyatta ashike wale wezi wa COVID billionaires wa KEMSA awapeleke Kamiti. Wafungwe wasifungwe? Let me also remind you, Mr. State Project, 2012, you told the people of Kenya that Uhuru Kenyatta and William Ruto belong to prison. The people of Kenya voted for them to the man to become president and deputy president. Kama huna habari, Bwana State Project, wacha nikupashe. Huyu William Ruto unayesema utapeleka Kamiti, huyu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tunampeleka State House. Tunampeleka wapi? Tunampeleka wapi? Ati anaenda wapi? Therefore, Bwana State Project, tunajua wewe ni project ya Uhuru Kenyatta na COVID Cancer billionaires. We want to tell you today from Embakasi East, kwenye unajigamba ati ni ngome ya yule kijana wa kupiga DJ risasi na kwa karibu aue kijana mwenzake. We want to tell you today, Mr. State Project, you may think you have the protection of the state to instigate violence here or anywhere else in Kenya, but the people shall never allow you to take this country where you took us in 2007, 2008. Harambee! Harambee! UDA! Nikisema kazi ni kazi, mnasema amani. Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Nyinyi ni watu wa amani. Mtamkataza yule state project Bwana Kitendawili kuleta vita Kenya hii akishinda uchaguzi, mtamkataza. La mwisho, Mr. State Project Bwana Kitendawili, today standing in Embakasi, nataka nikuulize, wewe ni mzee, respect your age. Toa
Kesho ama leo ukishindwa uchaguzi mwaka huu, kama utakubali umeshindwa na uende nyumbani. Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Asante, Mungu awabariki. Na muambie Embakasi, muambie watusikie, watusikize kwa makini. Kama kuna watu wa kuzua uoga, sio mahasla. Mahasla ni roho juu. Hatuwezi uzua uoga, hatuwezi uzua uoga ya state, hatuwezi uzua uoga hata kutoka State House. Sisi ndio wenye nchi. Asante, Mungu awabariki.
Nairobi City kumeshake kama earthquake, songa tusijali, hatukudoubt.
Safi DJ, safi DJ, safi DJ. Kabla sijamleta hapa Mheshimiwa Duale, wangapi wanataka kusikia sauti ya Duale? Kabla sijamleta, kama sijaleta Mheshimiwa Leader Duale, nataka nikuletee gavana anayesubiri kuapishwa hapa Nairobi. Tafadhali wapi kelele ya Mheshimiwa Bishop Margaret Wanjiru?
Haleluya! Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Embakasi East oye! Nairobi, tumekuja kwa upendo mwingi, tumekuja kama wageni, kama tumenyenyekea, tumekuja tukijua shida za Nairobi zinakuanga zinafanana. Nairobi hatunanga maji, saa ingine tunapata once a week, na hiyo wiki moja hata saa ingine sio maji safi. Jambo la pili, barabara zetu vile zilikuwa miaka 10 iliyopita kabla kuchagua gavana wa kwanza na tukachagua wa pili, bado barabara zetu zimekaa zinaweza pandwa viazi, si ndio? Wafanyi biashara ndogo ndogo wanalipishwa pesa siku ya leo. Mungu atujalie kama chama ya UDA na kama Bishop Margaret Wanjiru kama gavana wa tutaondoa hiyo malipo ya kila siku, ndio na wewe uweze kupata faida na uweze kujiinua kiuchumi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Niongeze nyingine, tumefika kiwango ambacho lazima tujihadhari. Hawa vijana wetu unaona wamejaa 4, 5 bila kazi na bila pesa. Sisi kama chama ya UDA, sisi tunasema bottom up. Pesa ipo juu kwanza wagoje, hawa wako hapo chini kwanza wapate, si ndio? Nataka kumalizia na haya. Wakati ambapo tunafanya siasa za Nairobi, tunaomba umoja, tuna ukabila. Hakuna ukabila katika chama yetu ya UDA, na tunataka kila mmoja wetu tupelekane pamoja kabisa kabisa bila ukabila. Na sasa wapendwa, ninauliza, ni nani ana kura ya Dr. William Ruto? Hebu nione. Haya, haya, haya. Na ni nani ana kura ya Mama Bishop Margaret Wanjiru? Nawapenda, nawapenda, nawapenda. UDA hatutawaangusha, UDA tutawafanyia kazi, UDA tutawahudumia, UDA mtapata basari, UDA maisha yetu itainuka, na shetani akae chini ya miguu yetu, na wananchi wainuke. Mungu atutende mema katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda na Yesu ni Bwana. Amen.
Amen, amen. Haya, Kabla hatujasikia sauti ya Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka niwaite aspirants wetu wa Senate, watasema jina tu. Haya. Aspirants wetu wa Senate watajitaja jina. Haya, pigia wale wanawania kiti cha Senate makofi wakija. Kwa haraka, kwa haraka ndio boss aseme.
Karibu Kanairo, karibu Kenya.
Hey! Haya, sema jina lako ili tuite Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Bwana asifiwe. DJ Crown Read mapo hivyo. Bwana asifiwe. DJ. Mungu Baba tuwaomba uilinde. Oh. DJ ka Crown Read nini mbaya? Haya, kwa wale wanijui, mimi naitwa Mr. Iggy Rufftone. Na mimi mko tayari kunipatia kiti cha useneta Nairobi? Weka mkono hapa juu. Kila mtu. Kila mtu. Wapi shangwe na vigelegele? Weka mikono. Embakasi twende. Uilinde. Kila mtu, kila mtu imba. Twende ai. Twende ai. Uko sioni mkitupa mikono. Embakasi. DJ. Mko sawa? Mimi ninasema mmeona t-shirt imeandikwa nini? T-shirt imeandikwa nini? Huku tunaweka ngumi zote juu, ama ni moja ama ni mbili? Ngumi ni moja ama mbili? Nitaweka, naomba kwa unyenyekevu unipatie Senator Nairobi Rufftone, sawa? Alafu tarehe 9 mwezi wa 8 tunapatia Hustler upresident. Wapi nduru ya Hustler?
Haya, kwa sababu ya wakati sitawachilia microphone, utajitaja kwa majina.
Hapana, hapana. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Karen Nyamu na ninasimama kiti ya Senate hapa Nairobi. Na ninasema mwaka huu kitaeleweka. Hapa Nairobi tutajua mbivu na mbichi. Siasa za mawe zinaisha mwaka huu. Siasa za mbio zinakuja kuisha mwaka huu. Tunakomboa hii jiji na hii nchi kama Hustler Nation. Sasa harambee!
Watajitaja jina tu, kujitaja jina. Taja jina, taja jina.
Kwa majina naitwa Masaki Samuel ama Super Senator Masaki. Mimi nasimama kiti ya Senator Nairobi, na saa hii tunasema tunaenda kukomboa vijana Nairobi.
Thank you sir. Na huyu hapa.
Haya, harambee. Kwa majina naitwa Milton Lucheri, senator ni mmoja. Nimesimama kiti ya Senate Nairobi County. Kuanzia kesho tarehe 17 tunawaomba muanze kuchukua kura ili tupitishe serikali ya UDA. Harambee!
Haya, sema jina.
Harambee! Mimi naitwa Kendrick Namal, MP Bondo Constituency.
Harambee! Harambee! Kamithi Njumbi, Senator Nairobi County, na si mnajua farasi ni nani?
Harambee! Naitwa Alpha Mohora, wasewasoe tutaonana. Harambee!
UDA! Catherine Wekesa, Nairobi Women Rep. Hakuna mwingine ni Catherine Wekesa.
Jina, jina.
Harambee! Wakili Moraa John aka Mama Maendeleo, Women Rep Nairobi County 2022.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Cleophas Kio, napigania kiti cha gavana wa Nairobi. Nataka kushikana na Hustler tuondoe violence Nairobi.
Haya. Niko hapa na Mheshimiwa MCA Musili ambaye pia atakuwa anawania kiti cha naibu wa governor. Sema jina Mhesh.
Naitwa Patrick Musili Mbangula, Deputy Governor Nairobi, running mate wa Bishop Margaret Wanjiru. Nawapenda sana, Mungu abariki.
Mmeturuka.
Haya, na mjumbe wa area hii aseme jambo moja ili tuitishe wageni.
Halo, halo. Halo, halo, Lower Savannah. Mimi kwa majina naitwa Frank Gogo. Twende twende. Na this time round nakaribisha kila mtu Lower Savannah. Uko wa chama gani ama chama gani? Si mnajua tumehama ile chama ingine. Kwa hivyo hatupangwi this time ati wanasema sijui ati Lower Savannah ni stronghold ya sijui ya watu gani. Tumeamua this time Lower Savannah ni UDA. Ni UDA. Tumetoka ile chama ya kunyanyana makende ndio upatiwe certificate. Ni sawa sawa? Mungu awabariki and I wish you all the best. Thank you so much.
Wapi kelele ya Mheshimiwa Aden Duale? Haya, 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 haya. Emba! Emba! Haya, sasa huyu ni Mheshimiwa Aden Duale.
Bas, bas, bas. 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 Watu wa Embakasi East, hamujambo? Asalamu alaikum. Wana mko chonjo kabisa. Sisi wafuasi wa William Ruto, sisi tunawaletea chama ya kitaifa ambaye inaunganisha Wakenya. Tunawaletea sera ambayo inaitwa bottom up. Lazima uchumi wa hii nchi ibadilike na itoke juu ikuje mpaka chini kwa mtu wa kawaida. Hiyo mmekubali? Mmekubali? Na sisi, and I want to tell Raila Odinga, mimi nilikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM. Raila Odinga, our competitor, you are a man of violence. Tangu 1982, 2007, 2013, 2017, mpaka wewe ukapindua katiba ukajiapisha. You are the man who committed a treason in our country. Alafu sasa wewe unatuambia ati ukishika ushukani utashika waizi. Mimi nataka nimwambie wewe na ndugu yako Uhuru Kenyatta, you have so many corrupt individuals from the COVID billionaires. Nataka muanzishe sasa na mshike wale waizi wako na nyinyi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na tunamwambia, we are telling, wewe kijana ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja ataongea. Ataongea. Mimi nataka nimwambie from Embakasi na Babu Owino asikie. Babu Owino, we are telling you, if you think you can win the next election in Embakasi East through violence, we are telling you, wewe kijana umepotea. Na sisi tunasema the next contest, the 2022 contest, ni kati ya kibaraka ya serikali, kibaraka ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kibaraka ya serikali. Na sisi tuko na kiongozi ambaye ni kiongozi ya wananchi. There are two candidates. One is a government project and the other one is the people's president. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Finally, I want to speak to the IG of police. I want to speak to the guys who are in charge of the criminal justice system.
You cannot treat the people of Kenya selectively, that you are those who can unleash violence like Babu Owino and Raila Odinga, and then you come and tell us that there is hate speech. We want to tell NCIC and the criminal justice system, you better apply the law equally and not selectively. Tumekubaliana? Na wafuasi wa UDA hawatatishwa. Wafuasi wa UDA hatutishiki na hatupangwi, na tutaenda kila mahali ya Kenya, kila pembe la Kenya. We want a very peaceful, transparent election. Wangapi wanasema tunataka amani? Wangapi wanasema tunataka uchaguzi wa amani?
Pigia Mheshimiwa Duale makofi. Kwa mara ya kwanza hivi leo wana Embakasi na waletea
Haya. Haya, haya, haya. Tafadhali keti chini. Hawa wangwana wote sasa tuketi chini. Wangwana wa Embakasi hamjambo. Embakasi hamjambo. Tafadhali tuweke hii ngo chini. Ataongea, ataongea. Ataongea tafadhali. Ataongea. Tafadhali. Hata wao tafadhali tuweke chini kidogo. Embakasi, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani jameni, nione watu. Basi wangwana wa Embakasi, mimi kwanza nimefika hapa leo nikiwa nimekuja kuwashukuru wangwana wa Embakasi. Mimi na Mheshimiwa Rais tulikuja hapa Embakasi tukaomba kura yenu na mulitupatia na mkatuongezea maombi. Mimi nimefika leo Embakasi, watu wa Embakasi niwaambie asante sana. Embakasi nimesema asante sana. Embakasi East nimerudia kusema asante sana. Mimi nataka niwaeleze hivi, kwa hiyo kazi mlitupatia hapa Nairobi, tumejenga barabara kilomita 150 mpya hapa Nairobi, zikiwemo barabara za hapa Eastlands. Hapa hapa Nairobi tumeunganisha stima watu nusu milioni hapa hapa Nairobi. Hapa Nairobi tumefanya kujenga Technical Training College 170 za Kenya na 4 za hapa Nairobi. Mnanielewa watu wa Nairobi? Mimi ninajua ya kwamba bado tuko na deni ya watu wa Nairobi ya mambo ya barabara na mambo ya maji na mambo ya sewage system. Nimetangaza, tafadhali tuweke hii mbao chini, tafadhali kwa heshima. Atakuja kuongea, nitamuita. Sawa sawa. Tukiwa hapa Nairobi, mimi nataka niwaambie hivi, tukiongea na nyinyi hapa, tayari tuko na mradi wa bilioni 10 ya sewage system ya watu wa hapa Eastlands.
Na mimi nataka niwaambie watu wa Eastlands, nyinyi kama wananchi wa Nairobi ni lazima muwe na mahali pa maji taka kama sehemu zingine za Nairobi, ndio Nairobi ijulikane ni city ya Republic of Kenya. Tunaelewana wangwana wa Nairobi? Na mimi nimefika hapa leo pia kuwaambia mfereji mkubwa saa hizi inaendelea kujengwa na itakamilika hivi karibuni. Hiyo mfereji ambayo inaitwa Eastern Pipeline ndio italeta maji hapa Embakasi, ilete maji Kasarani, ilete maji Dandora, ilete kisha ya kwamba Eastlands iko na maji ya kutosha, na hiyo maji itatoka katika mradi wa kule Karimenu, mradi wa Ruiru 2 na mradi ambao tumekamilisha ambayo ni ya Northern Collector Tunnel. Watu wa Nairobi mnanielewa? Nairobi mnanielewa? Tafadhali weka hiyo kibao yako chini tafadhali. Kuna watu wengi huko nyuma wanataka kusikia maneno inaendeleaje. Nairobi tuko sawa? Nairobi tuko sawa? Ndio mimi nimefika hapa leo kuwauliza watu wa city ya Nairobi. Kwanza mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Kanairo, mimi nawauliza, si Kanairo ni mtaa wa mahasla? Si Kanairo ni mtaa wa mahasla? Wale wanasema Kanairo ni mtaa wa mahasla, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaambie, sawa sawa, mimi nataka niwaambie, mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu tunaunda serikali ya mahasla mabwenyenye, wapende wasipende. Nyinyi mnanielewa? Watu wa hapa Eastlands, watu wa Embakasi, Jacaranda, mimi nauliza nyinyi, mtakubali tupangwe na vita ya mawe? Mtakubali tupangwe na ukabila? Mtakubali ati tupangwe na vitisho? Mtakubali ati tuuziwe uoga? Wale wanafikiri wanaweza kutuuzia siasa ya mawe, tunawaambiaje? Ati hapa Jacaranda tunawaambiaje? Ati hapa Embakasi East tunawaambiaje? Mimi nawaambia watu wa Nairobi, kuna watu wachache kwa kiburi na madharau wanafikiria ya kwamba eti kwa sababu wako na pesa wanaweza kutupanga sisi. Mimi nataka niwatangazie mabwenyenye na wale wanafikiria ya kwamba kwa madharau wanaweza kutupanga. Hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, wewe uko na kura moja kama mama mboga wa hapa Jacaranda. Munanielewa? Jacaranda, mnanielewa? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sawa sawa, hii ndio mwaka tutamaliza kiburi, tutamaliza madharau, tutamaliza siasa ya mawe, tutamaliza vita ya kisiasa na tutaweka heshima kwa Wakenya wote. Mnanielewa? Ati mzee wa kitendawili, ati wanaweza kutupanga na mzee wa kitendawili, ati akuja abadilishe katiba, aongeze alafu ati anapanga ati handouts kwa hawa vijana. Mimi nataka niwaulize jameni, watu wa Embakasi, nyinyi ni watu wa kupangwa na siasa ya mawe? Nyinyi ni watu wa kupangwa na vitisho? Mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Munasema hatupangwingwi. Hebu nione wale wanasema hatupangwingwi, hatupangwingwi, hatupangwingwi. Tuko pamoja? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu. Sawa sawa. Hii shida mnaona hapa ya mawe, mimi namwambia Bwana Kitendawili, uko na miezi 6 peke yake ya kutumia hawa vijana vibaya na kuwatupisha mawe. Baada ya miezi 6 hawa watu tutawapangia ajira na biashara. Mr. Kitendawili, you have only 6 months, my friend. Hii siasa yako ya vita, siasa yako ya kupanga vijana na kuwatupisha mawe, hii siasa yako ya mawe, you have only 6 months. Baada ya miezi 6 hawa vijana hautawapata tena, kwa sababu hawa vijana tutawapanga na ajira na tutawapanga na biashara. Ndio mimi nataka niwaambie vijana wa hapa Eastlands, vijana mnanisikia? Mnanisikia? Mimi nawaambia hivi, mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mimi nataka niwaambie vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition pamoja na manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana. Mnanielewa jameni? Tunaelewana? Msikuwe na wasiwasi. Hii mambo ya mawe tunaimaliza mwaka huu. Tunaelewana? Jambo la pili, sisi tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Na mimi nataka niwaambie wakaaji wa Nairobi, mwaka huu sawa, wale mnakopa pesa kwa Shylock, wale mnakopa pesa kwa Fuliza, niko na habari njema kwenu. Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa hazina ya wafanyabiashara wadogo wadogo kama nyinyi. Mnanielewa? Na hiyo bilioni 50 hautaenda kutafuta huko kwa county, hautaenda kutafuta kwa constituency. Hiyo bilioni 50 tunakuletea mpaka kwa wodi yako. Wewe mama mboga na bodaboda utaendea pesa yako ya biashara hapo kwa wodi yako hapo karibu na wewe. Nyinyi mnanielewa watu wa Kanairo? Kanairo tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nawaambia hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wanapata msaada, wazalishe mazao zaidi na tuzalishe chakula ya kutosha. Tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili tuhakikishe ya kwamba chakula inapatikana kwa bei nafuu na kila mmoja wetu anapata nafasi ya kulisha familia yake. Watu wa Embakasi mnanielewa? Embakasi mnanielewa? Jambo la nne na la mwisho, mimi nawaambia hivi, mwaka huu kila mmoja wetu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kila mmoja wenu hapa kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu atapata bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na wewe muungwana wa hapa Embakasi, utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Wangwana wa Eastlands tunakubaliana? Hebu nione kwa mkono wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mimi nataka niwaambie hivi watu wa hapa Embakasi, Mimi nataka nimwambie rafiki yangu, sawa sawa, tafadhali kidogo, nitamuita. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie hivi, mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, marafiki zetu ambao tunashindana na wao, nawaambia wacheni vitisho, wacheni mambo ya kutuuzia uoga. Mimi I want to tell our friends, we will not buy fear from you. We will not buy threats. I have seen you have started to threaten people. I have seen you have started to organize incitement and to organize citizens to plant seeds of hate. I want to tell you, my friends, you will not succeed in dividing Kenyans again. Hamuwezi tena eti kuwagawanya Wakenya. Tunaelewana? Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, my friend, the master of violence, wewe umetupangia mambo ya fujo, umetupangia mambo ya fujo huko Kondele. Umekuja hapa ukapanga fujo hapa Embakasi East. Wewe ndio signature yako tunajua. Hii mambo ya violence, Mr. Master of Violence, I want to tell you, this violence you have organized in this republic, and you want to use violence as a means to get to public office. I want to tell you, Mr. Kitendawili, you will not succeed. This violence, you the master of violence, and you want to tell us that you are interested in the unity of our nation. From Jacaranda, here in Jacaranda, these young people you are using to throw stones, they are only available to you for the next 6 months. After that, these young people, they will be unavailable because we will give them jobs and we will make them work for their sweat. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, vita ya mawe, vitisho ambayo unajaribu kuniletea mimi, my friend, mimi sijanunua fear from anybody. Na mimi nataka nikuambie, usipoteze nafasi yako na muda wako kujaribu kututisha. Usipoteze muda wako ati kujaribu kutisha mimi. I am beyond kutishwa. I am beyond fear, my friend. Ninyi mnanielewa? Sasa wewe mtu ya treason unaweza kutisha nani? A man who commits treason in his own country pretends that he can threaten anybody and he can sell fear to anybody. I want to tell you from Nairobi, hii ni siku zako za mwisho. Hapa Kenya hatuwezi kukubali tena siasa ya fujo na mawe. Hatuwezi kukubali tena hiyo vitendawili na hiyo mambo yako yote. Tunakuambia, and I want to say from here Jacaranda, tunaelewana? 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 Wale watu ambao wanajulikana kwa kupiganisha Wakenya, wanajulikana kwa kutumia vijana kutupa mawe, wanajulikana kwa kujiapisha, wanajulikana kwa kukataa matokeo ya uchaguzi. Hawawezi kutuambia chochote ama kututisha kwa njia yoyote ama kuambia vijana wa Kenya kwa njia yoyote. Hayo mnayosema ati mnataka kupatia hawa vijana handouts, mimi nataka nikwambie Bwana Kitendawili, hiyo ni matusi. Hawa vijana wa Kenya hawa sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wa Kenya ni wa kujipanga na ajira na kujipanga na biashara. Hawa hawawezi kupangwa na mambo ya fujo. Ninyi mnanielewa? Tunaelewana Jacaranda? Tunaelewana?
Na mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, vijana muko? Vijana muko? Nataka nimwambie kila kijana wa Kenya, wewe kijana ya Kenya, usikubali kutumika na kibaraka yeyote ati wewe akupatie pesa kidogo, ati upigane na Wakenya wenzako, ati umtupie Mkenya mwenzako ati mawe. Huyo umwambie atafute bibi yake na atafute mtoto wake aende apigane na mawe. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, kesho ndio tunaanza mambo ya registration ya vijana. Mimi nawauliza vijana wote wa Kenya, tafadhali kila mmoja wenu uende uchukue kadi ya kura, ndio upige kura mahali ambapo unapata ajira, upige kura mahali ambapo utafanya biashara, upige kura mahali ambapo utapata chakula kwa bei nafuu, na upige kura upate kadi ya NHIF, alafu upige kura uondoe viongozi wa kupiganisha wa Kenya, na upige kura uondoe kibaraka yeyote ambaye anapanga kutumia vijana kutupa mawe. Watu wa Embakasi tunakubaliana? Watu wa Embakasi tunakubaliana? Wale ambao wamepanga mambo ya kupiganisha vijana hapa na mawe tunawaambiaje? Tunawaambia shame on you. Tunawaambia nini? Tunawaambia nini? Bwana Kitendawili tunamwambia nini? Bwana Kitendawili tunamwambia nini? Mr. Kitendawili, shame on you kwa kupanga hawa vijana ati wapigane na mawe na wewe unajienjoy. Tumeelewana watu wa Embakasi? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mimi niko na maneno moja tu nataka nimuulize Bwana Kitendawili. I want to tell my friend Tinga, don't waste your time with the threats. Don't waste your time with blackmail. Don't waste your time selling fear to us. We will not buy violence from you. I want to tell you one thing that we expect from you. We expect from you, Bwana Kitendawili, an undertaking that when you lose the elections on the 9th of August this year, you are not going to organize violence. You are not going to swear yourself in. You are not going to organize maandamano. You are going to go home. Tunaelewana? Wacha nimwambie kwa Kiswahili. Bwana Kitendawili, wacha kupoteza muda yako ati unatupangia vitisho. Wacha kutupoteza muda yako ati unatuuzia uoga. Wacha kutupoteza muda yako ati unapanga mambo ya mawe hapa. Mimi nataka nikuambie, tunakuuliza tu swali moja ya kwamba Wakenya wakiamua tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, wewe utakubali kwenda nyumbani ukishindwa, na hautapanga maandamano, hautapanga fujo, hautajiapisha, utafunga virago na uende nyumbani. Embakasi tumekubaliana? Embakasi tumekubaliana? Embakasi tumekubaliana? Tuko pamoja? Hebu nione Embakasi kama tumekubaliana, Embakasi kama tumekubaliana. Yes. Na nilimwambia huyu bwana Kitendawili awache ujinga ya mambo ya bedroom. Hakuna bedroom ya Mungu ya mtu Kenya hii. Hii ni bedroom ya Wakenya wote. Na hii Embakasi tutakuja na kukuja na kukuja na kukuja tena. Tunaelewana? Tunaelewana? We will not allow anybody to balkanize the country and create bedrooms. We will not allow anybody to instill fear in the people of Kenya by spreading violence. We will not accept any measures that makes the people of Kenya fearful. We as the Hustler Nation, we are selling hope to the people of Kenya, and we believe every citizen of Kenya can be better tomorrow going forward. Embakasi tumekubaliana?
Si shetani ameshindwa? Si shetani ameshindwa? Si walikuwa wanafikiria kwamba hatutafanya hii mkutano? Shetani ameshindwa ama bado? Shetani amefanya nini? Shetani atafanya nini? Na tarehe 9 mwezi wa 8 shetani atafanya nini? Si atashindwa? Asanteni sana Embakasi, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. I love you guys. Ngoja, ngoja, ngoja. Tuko na, hebu ngoja hapa. Sema jina, sema jina.
UDA! UDA! Mimi kwa majina najulikana kama James Changamu. Nimesimama.